Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni NBC Premier League ambayo inaendelea na inaelekea ukingoni katika mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar ambayo inataraji kuchezwa mapema hiyo kesho, ambapo Dar es Salaam Young Africa atakuwa mwenyeji wa Kagera Sugar. Hapa tunakwenda kumsikia kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamond ambaye mapema leo hii amezungumza na waandishi wa habari, lakini kikubwa ambacho alikuwa anakisema Miguel Gamond ni kuhusiana na kuiheshimu Kagera Sugar, lakini pia ameweza kuzungumzia safari ndefu ambao ametoka kutokea kule Kigoma katika Lake Tanganyika ambapo walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 ambapo ilitosha kabisa kuweza kupata alama tatu kwa goli lililofungwa na Joseph Gwede. Na sasa wanakwenda kuingia katika mchezo mwingine kabisa ambao wanakwenda kucheza. Miguel Gamond anakuambia kuwa ushindi ama ubingwa ni sawasawa na mahesabu. Unapopiga mahesabu yako basi unapaswa kuweza kutumia kanuni ambayo haiwezi kumdharau mpinzani wako. Wao wanaingia katika mchezo huo wakiwa na imani kubwa pamoja na nidhamu ya hali ya juu kwenye kuwaheshimu Kagera Sugar kutokana na uwezo waliokuwa nao, lakini pia kutokana na wachezaji wazuri ambao wako nao. Anasema kuwa katika ligi kuu kila timu imekuwa ikijipanga kuweza kupata matokeo na kila timu imekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuweza kuhakikisha kuwa wanatoa upinzani mzuri kwa mpinzani ambaye anakutana naye katika eneo la kiwanja. Hivyo basi Miguel Gamond yuko sawia kabisa kuweza kupambana na kuweza kuhakikisha kuwa anakwenda kupata alama tatu muhimu. Mengi zaidi Miguel Gamond ameweza kuzungumza katika kikao hiki na waandishi wa habari na kuweza kupasha kadha kadha kitu ambacho wanataraji kwenda kukifanya katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi dhidi ya Kagera Sugar. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Karibu tuweze kumsikiliza Miguel Gamond, master kabisa.
Good morning, everybody. The preparation really is starting only for the technical staff and medical staff because, as you know, we've been back yesterday evening from Kigoma, and today we'll do the training session. The time is very short to prepare. For that, we need to do our homework with video analysis, get all the details about Kagera Sugar, and today we'll finalize with all these issues, even watching how is the evolution for the injury players, recovering from Sunday game as well. But like always, determined to be ready tomorrow and get 3 points in our race for in the last part of the season. I don't know if tomorrow will be more tough or not, but it's not only Kagera Sugar and Yanga. If you watching all the games in this last part of the league, is normally everybody fighting for something, and for that every single game is tough. I think in you watching the last five journeys, all the games, no game was easy. Eh? Every game is no score too much goals. It's very tough. And for sure, Kagera was a very good opponent against us there. They make us very, very difficult. And tomorrow we have the advantage to play at home, to play in Chamazi, who we can play our style of football. But I expect a very, very tough game. I don't know, more tough or not, but tough game. I always say, give your question as a journalist, no, a lot of people, but people have the right to thinking what they want to think. We are realistic. Me, in my case, and with the players, we play game by game. We will be champion when mathematically is done, no before. Because we need to respect all the teams. And the team, the second and third team, they fighting, they don't losing hope in the race for the league. And this is our mentality.
But it's true, we have a big gap. Eh? We have 5 games to go and 8 points of gap. And after tomorrow they play the second and third between them, which is, or one of them will be out of the race, or both of them, they can give more gap to us. But we are concentrated in tomorrow game. We need to win tomorrow game. It's always my mentality is step by step, game by game, and in this way I try to create a winning machine, no? A winning mentality, and win every game. Like, as I say before, your colleague, in this last 7-8 games in the league, all the games that are difficult, they are tough, because there are teams fighting for relegation, for get point, for try to go to Africa, African competition, and they are tough. And the calendar for all of us is difficult. Eh? We play every 3 days, we don't have too much time recovery, too much time to prepare. And for that, we need to keep all of our energy for the next game. If I can say the people, they have this idea, it's okay. It's especially Wananchi, they have this hope. It's very good. But for us, we are very realistic. No. Yes, hopefully. And there we suffering, eh? Even we almost lost us because they created some chances as well. They play very good. As I say before, tomorrow in Chamazi is different. The pitch is different. We play at home. We luckily we recover some player, important player. We have injury. Now I think there are available like Jonas, like Lomalisa, like Yao Ausho already they play, and even Pacome. And I don't know how will be. Hopefully we can open the score early. But I think all the team as well, when they come in to play against us, they know we are dangerous if we score early, and they try to keep, they try to defend very well and don't allow us to score goals. But you never know what happened with the game tomorrow. I hope it's very good for us, but they have the same hope. Kagera Sugar, they have the same hope, and at the end of the day, the player, they decide inside the pitch. We need to secure the 3 points. We play for 3 points, and this is the case. And like I say before, before the last game, I think Yanga is a consistency team. People get a lot of confidence because we score a lot of goals. This season we score more than 100 goals already in all competition. So Wananchi is celebrated more than 100 goals. I think it's very important, but I put emphasis in defense as well. In the last 8 games, I think, or 9, we have 8 or 7 clean sheet. This is very important to collect a point. And this part of the season, the most important is collected point. Don't expect.
Hivyo ndivyo Miguel Gamondi alipomaliza kwa kusema kuwa anataraji kwenda kuona mchezo mzuri, mchezo wenye upinzani mkubwa, mchezo wenye nidhamu ya hali ya juu. Na hapa usiondoke katika chaneli yako hii ya Steam TV, kwani hivi punde tu tutakuletea uchambuzi wa kina kabisa kuelekea mechi hii ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo tutafanya uchambuzi wa kina kabisa katika mechi hii ya NBC Premier League. Tukukumbushe tu kwamba ni mechi ya nambari 26 ya mchezo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, na mpaka sasa Dar es Salaam Young Africa wanahitaji alama 8 pekee ili waweze kutangaza ubingwa wa NBC Tanzania Bara, ambapo utakuwa ni ubingwa wa mara 30 toka walipokuwa wameanza kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi hadi wakati mwingine nikutakie kila la heri. Bye bye.